Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Ikhwani, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaqun. Allahumma ij'alna min almuttaqina, amina ya rabbal alamin. Sifa njema zinamstahiki Allah jalla jalalu, na tunamtakia rehma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni pamoja nami kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo yatakuwa yamebebwa na sura ya 5 aya ya 105. Hiyo sura ya 5 aya ya 105, napo hapo tutagusa kipengele kimoja tu, kipengele kinachosema alaikum anfusakum, alaikum anfusakum, kwa maana ya kwamba zichungeni nafsi zenu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, enyi mlioamini zichungeni nafsi zenu, au enyi mlioamini lililo la lazima kwenu ni nafsi zenu. Lakini tuichukue hii nyepesi, alaikum anfusakum, zichungeni nafsi zenu. Yupo sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na aya hii, hususan hiki kipande cha alaikum anfusakum, zichungeni nafsi zenu. Alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ibara hiyo, maana yake nini Mungu alipotuambia zichungeni nafsi zenu? Na sisi tukizingatia kipande hiko itatusaidia kuishi katika wakati wetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia yule sahaba aliyeuliza kuhusiana na aya hii, Mtume alimwambia maelezo mengi, lakini ufupi wa maelezo alimwambia, endeleeni kuamrisha mema na endeleeni kukatazana mabaya, hatta idha raaita shuhan mutaa. La kwanza hilo, mpaka utakapofika wakati ukaona katika wakati huo ubakhili unatiiwa, ubakhili watu wanautii, wanaufata, wanauishi katika maisha yao, wanaishi na ubakhili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ameuzungumza ubakhili ni mti katika miti ya motoni, matawi yake yako duniani, na yeyote atakayening'inia katika matawi ya ubakhili yatakwenda kukatikia katikati ya shimo la moto na ataingia motoni. Na Mungu anasema wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra. Mtu bakhili.
Sasa Bwana Mtume swalla sallam alipokuwa anaeleza kumwambia huyu swahaba kipengele hiki cha Mwenyezi Mungu alichokizungumza, alaikum anfusakum, zichungeni nafsi zenu. Swahaba huyu alimfuata Mtume akaambia, hapa maana yake nini? Nataka nielewe ya Rasulullah. Mtume akamwambia, endeleeni kuamrisha mema na endeleeni kukatazana mabaya, hata idha raaita shuha mutaa, mpaka utakapoona ubakhili, watu wanautii, wanaufata ubakhili. Ubakhili ndio lifestyle yao watu. La kwanza hilo. La pili, wahawa mutabaa, na matamanio ndiyo yenye kufatwa. Kila mtu anaishi kwa kufata matamanio ya nafsi yake, namna nafsi inavyomtuma ndivyo anavyofanya. La pili hilo. La tatu, wa dunia, anasema Bwana Mtume, wa dunia mu'tharatun, na dunia ikawa ndiyo inapendwa zaidi katika wakati huo. Dunia inapendwa zaidi, dunia imepewa nafasi kubwa kabisa, kubwa zaidi kuliko lote. Jambo la nne, wa ijaba kulli dhi ra'yi bi ra'yihi, na utakapofika wakati ukaona kila mtu akikaa kwenye kikao anaweka msisitizo wa rai yake yeye, ndiyo anataka itoe maamuzi ya kikao, rai yake yeye, hataki rai ya mwingine. Kila mtu akitoa rai nyingine anampinga, anatilia msisitizo rai yake ndiyo ifatwe. Anamwambia yule sahaba, fa alaika yani binafsika, ndo ile ambia hapo ndo imekuja ile alaikum anfusakum, zichungeni nafsi zenu. Ukiona mambo manne yamedhihirika katika maisha yako, hapo cha kufanya ishike nafsi yako. Alaika, ishike, jilazimishe kuishika nafsi yako. Kama ufanyi hivyo utakwenda kupotea. Na ukichunguza hayo mambo manne kwa jicho la ukaribu kabisa, utayaona katika wakati wetu tunaishi nayo. Watu mabakhili mno. Kwa ubakhili watu wanashindwa hata kuendeleza nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi tuseme ile haki ya Mungu na Mtume bila ya kupepesa macho, kwa namna ya Waislamu wa eneo hili, hatuwezi sisi kujenga msikiti mpaka tusubiri mfadhili. Mbona majumba yetu tunajenga wenyewe, ila nyumba ya Mungu mpaka aje mfadhili? Sababu kubwa ni ile hali tu ya ubakhili. Wewe hela zako unazisikilizia, ila za mwenzako ndo unataka zitumike. Ni ubakhili tu. Sio hivyo tu, hata katika maisha yetu mengine ya kawaida ubakhili umechukua nafasi kubwa sana. Sasa ukiona ubakhili umetawala katika eneo, basi hapo wewe Muislamu ishike nafsi yako, ichunge nafsi yako, kwa sababu upo katika kipindi kibaya. Unaweza na wewe ukaathiriwa na ule ubakhili wa watu wa eneo lile, na wewe ukawa sio mtoaji, nawe ukawa ni katika wale wenye kujizuia kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na ubakhili ni maradhi. Lakini jambo la pili ambalo Bwana Mtume swalla sallama amelitaja, amesema wahawa mutabaa, watu kuishi kwa kufata matamanio. Watu wakawa wameapa kipaumbele matamanio yao kiasi kwamba mbele ya matamanio yake Mwenyezi Mungu na Mtume hawana nafasi. Maneno ya Mungu na ya Mtume hayana nafasi mbele ya matamanio yake. Ukiona unaishi na watu wa sampuli hiyo, Wewe kwa mujibu wa Qur'ani, alaikum anfusakum, kwa tafsiri ya jumla, zichungeni nafsi zenu. Sasa wewe ichunge nafsi yako, izuie, kwa sababu kipindi hiko ni kipindi kigumu sana. Lakini jambo la tatu, Bwana Mtume akasema wa dunia, na utakapoona dunia wakati huo imekuwa muktharatun, watu wameathirika nayo, mbio zao ni dunia, huzuni zao ni dunia, furaha yao ni dunia, kiasi kwamba dini ikawa haina nafasi katika maisha yao. Kipindi hiko wewe Muislamu, alaikum anfusakum, zichungeni nafsi zenu. Dunia ni hatari sana. Kipo kisa kimoja nilipata kumsikia mmoja katika mashehe wangu zamani, alikuwa anakielezea katika mfano wa gari. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa ndani ya gari anaendesha gari yake, mbele yake kuna mtu amesimamisha ile gari anapungia mkono. Yule bwana akafunga breki, akasemeshana na yule mtu aliyekuwa anampungia mkono, wewe nani, shida yako nini? Yule akasema, mimi naitwa mwanamke na shida yangu nataka unichukue katika gari yako. Yule bwana akasema, wewe mwanamke ndio starehe yenyewe ya dunia hii, nakutaka sana wewe. Akamchukua akamweka katika kiti cha mbele, wakawa wanakwenda. Kufika mbele, kuna mtu akawa anapungia mkono, yule akasimamisha gari, akamuuliza yule mtu, wewe ni nani, shida yako nini? Yule akasema, mimi naitwa Mali, shida yangu nataka unichukue katika gari yako. Yule bwana akafurahi sana, akasema, oh, Mr. Mali, wewe ndio nakutafuta kweli kweli. Wewe mke wangu kaa nyuma bwana, wewe Mali kaa hapa. Mke akawekwa pembeni, Mali ikawa imepewa kipaumbele. Kwenda mbele akakutana na mtu mwingine anampungia mkono. Yule bwana akasimamisha gari. Sasa wewe nani, shida yako nini? Akasema, mimi naitwa Dunia na shida yangu nataka unichukue katika gari yako. Yule bwana akasema, oho, Dunia, wewe ndo mwenyewe kabisa wewe. Wewe bwana Mali, kwanza kaa pembeni, dunia kaa mbele. Maanake unajua mtu akishakuwa na dunia ndo kila kitu atakipata umo kwa umo tena. Kwa hiyo dunia baada ya kuiweka pale mbele, akawa asikii la mtu wala la nani, anakwenda. Kufika mbele akakutana na mtu anampungia mkono, akasimamisha gari kwa jeuri jeuri kama walivyo watu wa dunia, jeuri kweli kweli. Anaweza, shida yako nini? Unataka nini? We nani? Yule akamwambia kwa adabu kabisa, akamwambia, mimi naitwa Dini, shida yangu nataka unichukue na mimi nitakusaidia huko unapoenda. Yule bwana akaiangalia akasema, dini? Yaani dini uingie humu? Ah, wewe utanichelewesha, utaniwekea vikwazo vikwazo, nitakuwa siwezi kustarehe na dunia yangu. We dini bwana, hapana, kaa pembeni. Hajaichukua dini, ikamwambia utanikumbuka huko unapokwenda. Yule bwana sasa siwezi kukumbuka. Unajua mtu akishalewa na dunia haelewi lolote la Mungu wala la mtume, kuathirika kule na dunia. Basi kaondoka. Kufika mbele akaona kuna mtu anampungia mkono. Bwana akakasirika pale, njia nzima alikuwa anasema huyu mtu wa dini ataniletea mikosi. Fika mbele anakutana na mtu anampungia mkono, anaambia hey, we nani? Akaambia mimi naitwa Malakul Mauti. La ilaha illallah. Akaambia mimi ndo Malakul Mauti, malaika mtoa roho, na hapa nataka nichukue roho yako, ndio shida yangu. Yule akasema mbona ghafla? Akaambia kwani hujakutana na dini huko? Haijakwambia kwamba mauti huwa anakuja ghafla? Saa dini niliacha kule. Akaambia ushachelewa. Yule bwana ikachukuliwa roho yake akafa. Ulikuwa ni mfano.
Mfano ule ndio mfano wa maisha yetu, ndio ile gari maisha yetu. Kwa hiyo kila kitu tunakipokea pokea, dini peke yake ndio haina nafasi kwenye maisha yetu. Kwa nini haina nafasi katika maisha yetu? Kwa sababu tumeathirika na maisha ya dunia. Maisha ya dunia yakikuteka ukawa mwenye kuathirika, hakika kabisa utakuwa umepata hasara. Na ndiyo Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani, bal tu'thiruna alhayata dunya. Watu wamelewa, wameathirika na maisha ya dunia. Na Mtume katika hadithi hii anasema pindi mtakapofika wakati dunia ikawa imewaathiri katika maisha yenu kiasi kwamba hamjali dini yenu, hapo ni mtihani mkubwa. Wewe sasa Muislamu utakayeishi katika wakati huo, ichunge nafsi yako usije ukaathirika na dunia. Leo dunia na dini ni kama mfano wa mtu aliyebeba vitu viwili, ana kidumu na ana ndoo ya maji. Kidumu kina maji na ndoo ina maji. Ndoo ipo kichwani, kidumu kipo mkononi. Alafu huyu mtu anakwenda mbele akajikwaa. Sasa mizigo hii miwili, mmoja unataka kudondoka, wa kichwani unataka kudondoka na wa mkononi upo imara. Unadhani katika akili ya kawaida mtu mwenye hiyo mizigo miwili, mzigo gani rahisi kutupwa wengine ukamatwe? Bila shaka mzigo wa mkononi ni rahisi kuutupa, uukamate ule wa kichwani usianguke. Ndio sisi leo dini imeshikwa mkononi, dunia imewekwa kichwani. Kwa hiyo mtu akifika sehemu akaona dunia yake itakwenda kuharibika kwa sababu ya dini, mtu yupo tayari kuiacha dini ili aishike dunia. Na kwa sababu tumeishika sana dunia, ni mtihani. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni aya ndefu, lakini sehemu inasema minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kabla ya kuteremka hiyo aya alikuwa hajafikiria katika kundi lile la maswahaba.